He finished to advise the king, then the king made that statement, which I was telling you. So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, "Can we find such a one as this, a man in whom is the Spirit of God?" We are in this nation, Kenya. I am proud of Kenya. Thank God I'm not too young. I've seen all the presidents. I've seen Jomo Kenyatta. I've seen Moi and the rest. This country has advanced. We have such a learned people in this country of all calibers. We have the best of lawyers. Like Mzee Kalonzo here is a lawyer. But now there's too many lawyers that Kalonzo does not practice, is now in other fields, which is good. Yeah. And others also. So we have many lawyers. We have many doctors. They are everywhere in the world. Education is not a problem in Kenya. Skilled people are not a problem in Kenya. But you know what? We are missing a man like Joseph. A man full of the fear of God. Those are the men we are missing. Why is corruption thriving? When we have the best accountants, when we have the best police, we have police even in Uko, Kahaiti. Our police are everywhere. They are doing a good job. They are well trained. Why is it that corruption is thriving in this nation? Because we are lacking a man like this one. My prayer is that in the next election, God give us a man like him. Somebody that is not tribalistic. Somebody that is not corrupt. Somebody that will lead this nation to the next level. That is our expectation. Sometimes we are deceived as a church. And we vote for somebody. Then they turn to become wolves. Honestly, sometimes we stand firm and say, this is the man. Unfortunately, they become wolves sometimes. And I don't know, and I will ask our fellow politician here to tell us, ile bunge mkiingia kuna kitu gani kinatendekewa hapo kwa mlango? Manake, honestly, we take very good politician. Kijana tumelea hapa, tunajua maadili yake, tumpatia kura, anaenda bunge na anabadilika. Mwambieni lile bunge, lile geti lake kuna pepo gani? There must be a devil to be dealt with. Honestly. Because some of the people, when they change, hata si twashtuka. There are people we said, now we have gotten. All of a sudden, they change. So mfalme anauliza, can we find such a one as Joseph in Kenya? Can we find a man that fear God, that hate evil, that hate corruption? Mimi nashangaa, nashangaa, nashangaa. Mihadarati iko Kenya hii na inauzwa, na wanaouza si watu wa kaliba yangu, hapana.
Well protected people. Na inauzwa mihadarati. Sasa hatuna uhaba wa wasomi, tuna uhaba wa watu wanaomcha Mungu. This is my sincere prayer. Today, as I finish, this is my humble prayer, that God may remember Kenya and give us men and women, men and women who fear God, like Joseph. Men who fear God, like Joseph. So, I have finished. Because when our visitors come, must hear the word. Amen. And it's a blessing to have you. We feel blessed. No, we feel blessed having you in our midst. Amen. This is one of the churches that are in this town. We are among those growing churches. And we thank God for you choosing. There are many churches, but Your Excellency, you chose to come here. And those who led you here, they hide it to me until now. It was a good surprise, by the way. So you are most, most welcome. We feel blessed. We are growing church. We are intending to do several things and change our status because we believe in development. Outside there, we have our offices that we are bringing up because the small office is not enough for the activities of this church. And even as you hear, the sound are not good. We have got a project of doing it, a good project. But currently, we are building there. We are targeting to have 2 stories so that we may have some good classes for youth. We teach them entrepreneurship. We teach them computer. We teach them the fear of God. We produce youth here who come and join you in the marketplace. Young men and young women with integrity. We are training them here. So we thought of building that one worth 3.5 M. And we are a local, an indigenous church. We are not a church with some grants or funding from abroad. We are the headquarters of everything. So if you find it wise to give us a small push, you come and visit us and see what we have done with it. We cannot preach what we preach and then behave differently. We are faithful. And it's Mama had a vision of helping children. That's why we have come up with that school there. We are not charging. We are just taking a token of very little amount, less than 10,000 per month from the student, because we are a ministry. We are not here to make profit. We are here to touch people. We have everybody there. She recently started a CBO called what? Boresha Elimu. And the Boresha Elimu initiative is done by members here. Done by members. One gives 1,000, 2,000, and we are taking some children, and we are not discriminating. Even Muslims are sponsored. As long as they qualify, they meet the threshold that these are needy children. We give them some very good support. Others in government schools, others are here with us. We stand with them. So we want to thank God for those things, and we are believing God to get friends who can stand with us and do something about it. Now, I want to hand over a microphone to these visitors of ours. However, I don't know which protocol do I do, whoever, because I may not be acquainted to who to do what, to who first, to who first. But Mr. Wakili, you can guide us. Honorable Kelly. Ni Kelly? Honorable Kelly. Yupo? Oh? I give to him. Okay. Mheshimiwa Kalonzo, karibu sana, karibu sana. Ubarikiwe kabisa. Ubarikiwe kabisa. Patie microphone. Okay, mletee microphone aweze kutusalimia na kuzungumza na kanisa, kisha tutaendelea. Hebu tuweke mikono yetu pamoja tena.
Punguza kidogo. Thank you. Are we, kama ina ikikosa nitachukua ya askofu. Bwana Yesu asifiwe. What an honor, Bishop Kakala. We truly think this is God's own making. God's own making. And I can tell you it is awesome. The few minutes you have spent with us, trying to bring us on board, twashukuru sana. Bishop Kakala, ukukumbuka last time tulikutana naye Machakos. And I remember my brother Rigathi was there and Mama Dorcas. Because you, kama inatatiza tutumie tu ile ya kawaida hapa tafadhali. Kama iko na matatizo, kama ina matatizo hatutaki. Yeah, let me use it. Asante. Kwa hivyo ni furaha tele so soon after listening to you in Machakos. Was it a month ago? Maybe less. Yeah, and you were the key speaker. The congregation comprised mainly men and women of God because they had come to bury one bishop. So hatukujua, but I saw the name when we were coming. Tuliamua tu tukiwa njiani kwamba tuende Malindi. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa amekuficha. This I'm saying, this is God's own doing and it is marvelous in our eyes.
Amen.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hebu tushangilieni properly. Asante. And we are able to see, we are seeing a vision, a very clear vision, precise vision by a man of God and his dear wife trying to reach the hearts of people Malindi and beyond.
Tuweke ofisini.
Nitawapa true story. One time, ilikuja hapa Malindi. Nilikuwa na wenzangu wa Katoliki wa CORD, Coalition for, what was it called? CORD, what was called? I forget. Tukaja hapa pale kwa jukwaa. Jukwaa pale mkutano somewhere. Jukwaa ikatoka inaanguka karibu tuangamie pale na kina Raila na mimi pale. We were lucky hatukudungwa na vyuma. I think we had come to Malindi the wrong way. Sasa umeingia Malindi properly. Kwa sababu hatutakuwa na hofu tena. But listen to you, Bishop, very precisely before I introduce my colleagues. Unajua hiyo story ya Joseph ni ajabu sana. And reminding us that the biggest problem we have in this country ni ufisadi.
Ni mihadarati hiyo. Vijana kulevya, dawa ya kulevya huko, and we know that is the number one problem in our coast province here. But that kukosa adabu kwa vile tunavyotumia hela za umma, tunazitumia kuongana sisi wenyewe kwa wenyewe. Thank you so much, man of God, for pointing it out. And I wish we could have also the David spirit. That I think we ought to pray for us, that we will have amongst us a man after God's own heart. That is David. That is David. I love that service ya Joseph. The message has been driven home. Kwa hivyo we are happy to be here. We've just come. Tumekuja tu. Kasema ngoja twende tu Malindi na tukaja na wakatupokea. You didn't have to come, man of God, to meet us there. We were just coming as worshipers. Tumekuja leo kuabudu Mwenyezi Mungu bila mambo mengi. Lakini mengine ya kuombea nchi ni kawaida hata kwenu nyinyi. And you have said that there are people who have come kwa jina la Yesu, wakitumia hilo jina, as we know, the name above all other names. And the Bible tells us, at the mention of that name, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. So that is why we have come. I think that tuwe na hiyo tabia sasa, tukija sisi wengine twaja tu twanyenyekea, twamwabudu Mwenyezi Mungu, twenda zetu. But of course there are things we should do when we come to Malindi. You have in a very short time told us about the vision and the mission of this congregation. And I want to tell you, because tulikuona tukakusikiliza, mara nyingine tena Mungu mwenyewe ndiye amesema tuje tena tusikie sauti yako na tuone this wonderful congregation. We want to pledge that we will work with you. Ile ambayo tunaweza, kwa njia ambayo tunaweza, we will work with you. Remember the book of Haggai? Yeah. Is it wonderful for you guys to stay in manyumba ya ajabu ajabu, and God's own sanctuary requires this and that? But you are already on it. For this kind of congregation, Malindi, I'm not a prophet, but I can prophesy, right? Itakuwa maajabu. This congregation with this kind of leadership is going to touch the heart and mind of many people. And while that happens, man, as you preach the gospel out of season and in season, please call us out. Vile umesema, call out. Don't be afraid. We're also looking for men and women, mainly men of God, able to call out corrupt leaders. Kusema nchi ni yetu sisi zote, sio nyinyi wafisadi peke yenu ambao mnafanya maajabu yenu hapa. Watoto wasome. You have said kwamba askari jeshi wetu, askari sio jeshi, askari polisi wetu wanahudumu hata kwingineko Haiti. Kule wauliwa kwa sababu walienda kule kinyume na mikataba ambayo yajulikana kwa Umoja wa Mataifa, without the UN Security Council. This is why kuna mama hata sasa na kuna familia inalia Kiambu, wanataka angalau waletewe mwili wa mmoja wao. There are things we must do properly, not through the specialized cartel type of arrangements, and then we put our men at the high point of risk. I must conclude. Kwa sababu wa mambo haya yote, tuomba kwamba Mungu aturehemu kama nchi, akupatie uongozi ambao sio wa kutatiza tatiza, kupapasa papasa, because now is the time to get it right once and for all. We have seen it all. Na afadhali hata kanisa iliona mambo haya, wakaiona mambo haya mpaka sasa kila mtu alia. Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapa wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke. Na atoke pamoja kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside Parliament. Just light candles. Kwa njia ya utaratibu and remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni. Kwa hayo mengi, I want to, before I come to our brothers here, tuna wabunge hapa. In fact, the others, namuona mama kule anataka upande wa mbali sana kule, Dagoretti North, aitwa Bosibori. Amesoma sana mambo ya ICT. She even teaches, anasomesha university huko South Africa, ICT. You are right, Wakenya wamesoma. Huyo msichana anafanya maajabu huko. She is interested in running for election. We hope people like this Wakenya watawaona huko upande wa Dagoretti North. Kuna mwingine upande wa Nairobi, at that level. Namuona speaker wa bunge ya Makueni anaitwa Speaker Mbilu. Ehe. Na nawaona wengine, you can actually stand so I can point out to you very quickly. Bensil Washington, kijana kutoka Nyali. Namuona kijana yangu hapa Idris, huyo kijana yangu hapa. Huyo ni kijana hapa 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 hapa. Na mama Millicent Odhiambo kutoka Nyali, vile vile anashughulikia mambo ya chama sana kama coordinator. And then now we come to the leaders. To the leaders, yule ni msichana hata alichapwa kule. Unajua lazima kuwe na tabia. Yaani goons, tafadhali ombea Bishop, omba kwamba spirit ya goonism, political goonism. Sasa huyu ndugu Rigathi akienda afanye mkutano, yani wanatuma magoon. Ai, hiyo spirit ya goonism. Yule msichana alichapwa kwa matanga. Kwa matanga ameenda kuomboleza, alafu kutaja jina yangu anachapwa. Pole sana. Alafu kuna wengine hawa, Mheshimiwa Mwana Mule is member for Matungulu in Machakos County. Mheshimiwa Mawathe is member of parliament for Embakasi South. Mheshimiwa Wandeto is member of parliament from Tetu in Nyeri. Mheshimiwa Munyaka, Victor Munyaka alikuwa mjumbe hapo Machakos Town, anataka tena kuingilia huko. Huyu ni Mheshimiwa Joshua Kimilu, mjumbe wa Kaiti in Makueni. Huyu ni mama kutoka MP for Kipipiri, alikuwa mjumbe wa Afrika Mashariki. Ehe, Muhia, Wanjiku Muhia. Alafu we have Major Dong. This is member of parliament wa Embakasi City Central. Central. Asante. Kabla ya kuja huku kuna wengine, yule wakili Ndegwa Njiru ana sifa kali sana ya kutetea wale ambao, by the way Bishop, I am still going to court. Wakati inatokea kama ilitokea last week, nikaenda kumtoa msichana anaitwa Njeri because she is just educating people on Finance Bill 2025. Akakamatwa on a Friday, wakijua Monday ni Madaraka Day, tukaenda kotini kumtoa. So when time comes, na tukakutana kule na Justice, na Chief Justice Maraga. So lawyers don't give up. Tunaendelea, tuna kazi. Do we have other mheshimiwa hapo before? Huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya, is member for Embakasi North. Champions. Where are the other friends? Yule mama ni mama msichana. Today you look different. Anaitwa Gasheri. Is that Gasheri? She is a county women member for Kirinyaga County. Very active. And whom am I seeing there? Oh, Senator Murango ni senator wa Kiambu County. Sorry, Kirinyaga. Murang'a. Sorry, Murang'a County. Ni Kirinyaga? Murango ni Kirinyaga ama Murang'a? Kirinyaga, thank you so much.
And then bado tunajuana, unajua huyu ndugu Riggy G alikuwa na Ruto kule. Watu yake hatukuwajua wengine, sisi tulikuwa upande huu mwingine. See how God rearranges his own equation. Yaani wale walikuwa wanang'ang'ana, wako Raila na Ruto one side, Gachagua na Kalonzo on the other side na Martha. Who else is there? Saitoti ni chairman wa Jubilee Party. Alafu who is next to you? Emu? MC Mathenge. Hebu inua mkono MC Mathenge. Na kule kuna Mwafrika. I like that name. Mheshimiwa Mwafrika is a member of parliament for Roysambu constituency in Nairobi. Thank you so much. Have I correctly pointed out your name, sir? Emo? Permwa. Kasarani. Wonderful. Is the MP for Kasarani? Thank you. Aspirant. That's why I don't know him. Ni aspirant. Alafu hapa kuna kijana senator wa Nyandarua. Anaitwa Methu. Anaitwa Methu. And we have another senator, huyu ni deputy leader wa ndugu ya chama cha DCP, Senator Cleophas Malala. Ehe, alikuwa Kakamega. And I can, again, I'm not a prophet, but this guy is becoming the next governor for sure, if he wants it. If he wants it. Hakuna kuzuilika huko. And then now I think I will call my friends here wawasalimie. Because nimesema yangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni party leader wa DAP. Ukimaliza utamuita ndugu Riggy G.
Baba Askofu na mama na Wakristo wenzetu, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hewani, hamjambo? Tuna furaha sana kujiunga nanyi siku ya leo. Tumekuwa na hatua ya huku Pwani, tumekuwa tunatembelea Taita Taveta County, tumekuwa Kwale County, tumeingia Mombasa na leo tuna furaha kuwa hapa Kilifi County. Leo tumekuja tu kwa neno, lakini tangu juzi tumekuwa kwa maneno. Maneno ya one term, maneno ya two term na maneno mengi mengine. Lakini leo tumekuja kwa neno. Na Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa neno la leo, haswa kwa jambo la uongozi na maadili mema. Tunaamini vile Baba Askofu ametuambia hapa, kama tunataka nchi yetu ibadilike, we must have leaders of integrity. We must have God-fearing leaders who say what they mean and who mean what they say. Na tunaamini Baba Askofu na mama, wale vijana ambao mnawalea katika kanisa hili, hawa ndio haswa majenzi wa kanisa hili, majenzi wa kaunti hii, hawa ndio watabadilisha taifa letu la Kenya. Tuomba muwalee vizuri, na sisi tunataka tuseme vile Baba Askofu amesema, 2027 that election is going to be very important, sababu what will determine the change of direction of our country is the integrity. Sio ile pesa mtu atakuja kununua kura na watu. It will be the content of the character of the next president. We want a man and or a woman of integrity. Hilo ndio tunaomba. Tukiwa na mtu kama Joseph akiwa na ushauri mwema, yule mfalme hatapotoshwa. Lakini akiwa na advisors wabaya, kama vile tunajua tuna advisors wengi katika serikali hii, mambo yameanza kwenda mrama. Mambo ya ushuru ndio huo umepanda kabisa. Hata tukiwa Wakristu, tukiwa Waislamu, mzigo mkubwa ni huu ushuru ambao umekuja sasa. Tumeongezewa mambo ya ushuru wa nyumba. Wewe unaweza kuwa hapa Malindi una nyumba yako, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni daktari ama askari, na unaambiwa eti lazima utoe ushuru wa nyumba, upende usipende. Na labda bado una mortgage yako, ulichukua loan kujenga nyumba yako hapa, na ile nyumba unaambiwa utoe pesa, hautaipata.
Sasa leo tuanza kusikia kutoka kwa wale walio serikalini ya kwamba pesa zenu za housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Mimi nimekuwa waziri wa devolution. Wewe hawezi lazimisha utoe ushuru wa nyumba iende ijenge soko. Tuambiwa kuna regulation sasa, Atwoli ameanza kupiga kelele, wanabadilisha, na wabunge wetu tunaomba mkatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slush fund ambayo itafanya mambo mengi ambayo hayako kwenye sheria. So hilo ndio tungependa tuombe siku ya leo, mtuombee ili tukitembea na hii team tuwe na ule uongozi utakuja ubadilishe uongozi mbaya ulioko sasa. Tutoe ufisadi, tumalize ukabila, vijana wetu wapate kazi. Nataka nilete kiongozi mmoja who is known as a truthful man. What we lack because we are, truth has become. Pole pole, kabla sijaleta kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nilete naibu wake. Ni kijana mwenzangu anatoka kule Ingo, kule Western Kenya, anaitwa Cleo Malala. Karibu, karibu Cleo.
Asante sana Bishop wetu wa kanisa na viongozi wetu ambao tumetembea nao, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mimi leo nimefurahia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mimi nimefurahia kwa sababu Bishop, vile niliingia hapa, you are a true man of God. Sababu vile ulishika Biblia ukasema unataka kutupatia neno kidogo, hilo neno lilitoka naturally, kwa sababu nilikuwa nimekaa pale na Mheshimiwa Eugene, tunaambiana kwani Bishop alikuwa amejua tunakuja akajipanga na hili neno ama ni natural tu imetoka? You are a true man of God, kwa sababu neno hilo limetugusa sisi viongozi ambao tumekuwa hapa, na sisi tunakushukuru ile vision ambayo uko nayo na mama katika kanisa hii. Pia sisi tunakuombea kwamba vision hiyo iende vizuri. Unajua watu wengi wanadhania bishop kwa sababu anaombea watu, yeye hahitaji kuombewa. Bishop, sisi tunakuombea na wewe na mama kwamba vision yenyu ya kusomesha watoto na kusaidia community yetu around hapa izidi kukuzwa. Jambo moja tu na kutoka kwa lile neno vile Mheshimiwa Bishop amesema, Mheshimiwa Eugene amesema, tumekuwa kwa maneno mengi kule nje, lakini leo umetupatia neno, na ile ambayo mimi naenda nyumbani nayo ni kwamba sisi viongozi ambao tuko hapa sasa hivi tuangalie zile siku za usoni, kwamba tujue sio sisi pekee yetu tunaishi. Umeona kwamba ile ndoto ambayo Farao alipata, aliangalia akaona siku za usoni, akasema kwamba sisi kwamba ni lazima tuweke hifadhi kidogo kwa siku za usoni. Mimi leo ningependa tuombee wale viongozi ambao wanatawala nchi yetu. Tumeona kwamba tumekuwa na shida ya prioritization. Priorities zetu kama taifa tumeziweka upside down. Sijui ni ile bottom up ile ambayo tulikuwa tunaambiwa. Priority yetu zimetoka chini kabisa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumefika katika yule mfumo wa tokenism, kwamba serikali badala ya kukuwa na mipangilio mzuri ya kusaidia wananchi inaamua kwamba ibebe mapesa kwa magunia ianze kupatia watu violela holela bila program dhabiti. Mimi ningependa kwamba wale viongozi ambao wako sasa hivi waangalie zile priorities za nchi yetu. Ni makosa sana kwamba tumebeba pesa kwa jina ya empowerment programs, ilhali jana tumeambiwa kwamba madawa ambazo ziko kwa hospitali zetu zime expire. Ni makosa sana sisi kama taifa kubeba kwa magunia pesa kupeana, ilhali wale workers wa Universal Health Care UHC bado wako hawajapewa zile kandarasi zao. Ni makosa sisi kama nchi kubeba pesa kwa magunia, ilhali ile mashini yetu ya kutreat watu kansa haifanyi, watu wanakufa. So kidogo ningependa wale viongozi ambao wako sasa hivi waweze soma ama waweze hubiriwa ile neno ambayo tumepewa leo hapa. Mimi natumaini kwamba viongozi wetu ambao tunatembea nao tumetoka hapa na hekima mingi, kwamba sisi tukipata uongozi tusiwe kama wale wengine, pia sisi tuwe viongozi ambao wako na hekima na wanajali zile vizazi vijazo. Sina mengi ya kusema bali kuwashukuru na kushukuru watu wote ambao wamejitokeza kuja kuomba na sisi hapa. Thank you very much.
Sasa nataka ni waletee the truthful man. Yule anatoka kijiji kinajulikana sana Kenya, kinaitwaje? Kinaitwaje? Huyu jamaa anapenda kusema ukweli tu. Jana ametuambia mambo ya NSSF. Leo nafikiri atatuambia mambo ya housing levy. Palipo na moshi pana nini? Pana moto. Your Excellency, karibu useme na watu wako. Sasa kwa timu yetu, huyu ni kama bishop sasa. Huyu ndio bishop wa one term. Wacha wasalimu sasa.
Thank you, sir. Asante sana Baba Askofu na kanisa letu la JCC hapa Malindi. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baba Askofu, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa kushiriki, na umetulisha vizuri, na vile tulikuja sio vile tutaondoka. We are better people.
Amen.
Na nichukue nafasi pia, mimi nimetembea makanisa mengi sana katika Jamhuri ya Kenya, na niambie washirika pongezi, mumejengea Bwana kanisa la kifahari ambaye ni la kupendeza sana, na ninataka niseme pongezi. Sisi tulifika jana tukiwa tumetoka Nairobi, tukija hata sisi kufanya ile kazi askofu umesema ya kutafuta Joseph ambaye ataongoza Kenya, kwa sababu sasa kila mtu, wewe mtaomba hapa kanisani na tuombe pamoja, lakini sisi tutaendesha pale nje.
Yeah.
Ndio vile wewe bishop unasema na vile tunasema ikuwe ya kufikiana, kwa sababu tuko na shida kama taifa, na shida kubwa ni vile baba askofu umesema, sisi wengine kwa sababu ni Wakristo, mtu yeyote akija kwetu na Biblia akisema ameokoka, tunamwamini. Na kwa hivyo kuna makosa mingi sana tumefanya kwa sababu ya kufuata Biblia. Sasa tutaenda kurekebisha polepole. Ukija na Biblia ukisema umeokoka, tunatafuta mashahidi ya kutoa ushuhuda ambayo wanakuelewa vizuri. Because kama taifa, kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuonekanie vile baba askofu umehubiri, tupate viongozi wema ambayo watafikiria Kenya, watafikiria Wakenya, watashughulikia maslahi yao vilivyo bila kujipenda wenyewe na kuweka mambo yao mbele. Hapa katika Malindi, mimi nikiwa katika ofisi na mke wangu tulifanya kazi mingi sana ya kupigana na dawa za kulevya na mambo ya pombe. Na tangu tutoke ofisi, hiyo kazi imekosa mtu ya kufanya, madawa ya kulevya imejaa kila pahali. Kweli ama uongo? So we have a big problem in Kilifi County of drug and substance abuse and lack of rehabilitation facilities. Na hayo ndio mambo sisi tunasema Mungu akitusaidia kupitia kwa Wakenya tukipata nafasi ya uongozi, hao maneno ya mihadarati ni mambo yanatakiwa kushughulikiwa vilivyo, kwa sababu watoto wetu wako katika hatarini. Baba Askofu, vile Waziri Eugene amesema, tuko na shida pale mambo ya housing.
Hii housing imelazimishwa Wakenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka, na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Kwa hivyo wafanyikazi wale wamestaafu hawatakuwa na nafasi ya kupata pesa zao wakati ukifaa. Kwa hivyo tungetaka wewe Bwana Atwoli, vile umeongea mambo ya housing, tungetaka pia tusikie sauti yako. Kwa nini pesa ya NSSF kinyume na sheria inachukuliwa kwenda kufanya miradi Bomas of Kenya na kwenda kujenga barabara? Na kwa hivyo Baba Askofu, sisi tumeshukuru, na pia wewe ukiwa baba wetu na wachungaji wengine pia mko na kazi ya kufanya. As you interpret the scriptures, you have a responsibility too to interpret the scriptures for the congregation. That the Ten Commandments says one of the commandments is thou shalt not kill. Viongozi wameua vijana ya Gen Z na kila mtu anajua. So tukirudi kwa uchaguzi, kiongozi amesimama. He has broken one of the most salient of the Ten Commandments, thou shalt not kill. Na atakuja kanisani aseme apatiwe kura. Wachungaji pia wako na jukumu kueleza congregation yao ya kwamba kiongozi yote ambaye amekeuka the Ten Commandments hatakiwi kupata nafasi ya kuongoza watu, kwa sababu hiyo maneno ya uaji itaendelea. In fact, hii maneno ya kuua Gen Z is one of the reasons ilifanya mimi nikakosana na William Ruto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pastor. Alipoamua hii watoto wauawe, nikamwambia hii ni makosa. You cannot kill children. These are innocent people. They are just articulating what they believe in. Na rais akasema hiyo kazi iendelee, wakiwa na yule mtu ya Yesa, watoto wetu wakauawa. Na tukakuwa na shida kubwa sana na yeye kwa sababu ni makosa kuua watoto. Na mimi nasema, mimi siyo pastor, I am not a prophet, but from the little that I know, ile shida yote iko hii Kenya imepata Rais William Ruto na serikali yake kila siku ni kwa sababu ya damu ya Gen Z. The blood of those young children that were killed continue to haunt William Ruto and government. Na mpaka ile siku watatubu, waseme walifanya makosa kuua watoto, na watafute hao wazazi, waongee nao, waombe msamaha na wawapatie fidia, ndio mambo yao inaweza labda kurudi kwa laini. And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments. So taifa letu muendelee kuombea kila mtu aendelee vizuri. Mimi nilitumwa hapa Coast na watu ya huko nyumbani, nilikuwa na kikao na hao karibu mwezi 6, wakaniambia tembea huko pwani utafute familia zetu because we are cousins. Wale wa Giriama, wa Duruma, Mijikenda, cousins hai, cousins hai, tuko na macousins yetu huko. So tunasema familia zitafutane, kwa sababu Maisha ikiwa ngumu sana, you go back to the family. Tunatafutana familia, tunaketi pamoja, tunaongea pamoja, tunaomba pamoja. Otherwise, tumeshukuru sana. Bishop, tumekusikia ile umesema tujaribu kusaidia. We'll see what we can do so that we also support the work of God. Otherwise, you have done very well. Tunataka tuseme pongezi. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you very much. Tumefurahi sana ujio wenu, na ningependa tu tunapomaliza labda mtaniambia wazee wawili ama watatu twende ofisini tukasaini kitabu cha wageni tu, wawili tu au watatu, ninyi watatu twende kwa ofisi tusaini kitabu cha wageni, alafu niwaachilie. Otherwise we thank God for all of us kwa ujio wenu. Ninawaombea, wacheni tuombe kwa ajili ya hawa viongozi. Wacheni tuombe kwa ajili ya hawa viongozi. Oh, Malala, I think, is a Sunday school person.